Waligani mpenzi msikilizaji wa Simulizi na Story, mimi msimuliaji wako Simon Modestus. Leo nakwenda kukuletea sehemu ya kwanza kabisa ya kigongo chetu kinachokwenda kwa jina la Siri ya Usiku. Tahadhari, kama una chini ya umri wa miaka 18, basi simulizi hii sio rafiki kwako. Kwa wewe ambaye ni mgeni kwenye chaneli yetu ya Simulizi na Story, basi tunakukaribisha kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kucomment ili kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Simulizi na Story. Karibu. Kwa jina naitwa Paul, ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga na ni mtoto wa pili na wa mwisho kuzaliwa kwenye familia ya mzee Reuben. Hapo mwanzo tulikuwa tukiishi Dar es Salaam, baadaye tukahamia kwenye mkoa wenye chimbuko letu. Mimi ni Msambaa, huku mama yangu yeye ni Mzaramo wa Kisarawe. Baada ya kusoma kuhitimu chuo, nilipata kazi mkoani Dar es Salaam, lakini niliomba uhamisho na nikahamia huku Tanga. Basi kutoka hapa nilipopanga kuna mwendo wa saa 1:30 mpaka kwa wazazi wangu. Siku moja nikiwa natoka kazini majira ya saa 5 usiku, nilikutana na dada mmoja akiwa peke yake na anaonekana mwenye hofu sana. Nilimsogelea na kumuuliza anafanya nini kwa muda huo akiwa peke yake hapo nilipomkuta, maana muda umeenda sana. Dada alinijibu kuwa anasubiria ndugu yake. Nikamuuliza kuwa vipi, alikuwa aliwasiliana naye au anamsubiri kivipi? Akanijibu hata hivyo nimemsubiri kwa muda mrefu sana, na nikitizama saa yangu muda naona umeenda sana. Tuliongozana akiwa na pochi yake. Njiani tulipiga stori nyingi. Mwisho nikamwambia naitwa Paul, naye alinijibu kuwa anaitwa Saraima. Nilimuaga baada ya kufika njia panda. Niliondoka na akaendelea na safari zake. Baada ya kufika nyumbani nilipika kisha nikala, na baada ya hapo nikaelekea kulala. Ghafla mvua ikanyesha, tena ilikuwa kubwa sana, ikiwa imeambatana na upepo mkali. Huko nje vilitawala vilio vya wanyama kama paka na mbwa. Nyumba ninayoishi ina vioo, na nilipolala nikawa sijafumba macho. Niliona kivuli dirishani na nikanyanyuka na kwenda kukitizama. Nafika dirishani kivuli hakipo tena. Nikasogeza mapazia na kutizama nje. Sikuamini macho yangu kwa kile nilichokiona. Sikuamini kabisa macho yangu. Niliona mtu katikati ya uwanja akiwa mwenye sura ya kutisha sana. Anaonekana kama ana mikono mingi sana. Licha ya kuwa na nywele ndefu, bado alikuwa ni kiumbe cha ajabu sana. Niliogopa sana, huku vilio vya paka vikiendelea kuzidi, kwa kuwa wengine wanalia kama watoto, wengine ni kama wanaongea na wanalia kama watu. Niliogopa sana. Nilitoka dirishani baada ya kuona kuwa yule mtu ni kama ananifuata. Nilijifunika shuka na kimya kilitawala. Ghafla simu ikawa inaita. Nilipokea na nikasikia sauti ya mama yangu akisema, "Po, mwanangu, unaendeleaje? Na kwa nini umeamua kuishi mwenyewe? Vipi, unaona utaweza?" Nilimjibu kuwa natamani kurudi Dar es Salaam, huku Tanga sipawezi mama. Mji una wenyewe huu. Mama aliniambia kila mji mwanangu una wenyewe, kikubwa dua na imani tu na hakuna kitu kingine. Nilimjibu sawa mama, nimekuelewa. Alikata simu. Niliangalia saa, ilikuwa yapata ni saa 7 ya usiku. Nilijifunika shuka na nikalala. Nikawa nasikia sauti inaniita, mithili kama mtu anayeita kwa kunong'ona, ikiita. Nilitoka na nikamfuata.
Nikamkuta ni mtu yule aliyekuwa uwanjani muda uliopita. Nikamuuliza, kwani wewe ni nani? Unataka nini kwangu? Akanijibu, relax Paul, mwanaume mzuri kama wewe unafaa kuwa na mwanamke kama mimi, naomba nipe. Nikamuuliza, nikupe nini? Akanambia hicho ulicho nacho, huku akinikazia macho kwenye pensi yangu. Nilimjibu, mimi sikutaki na sihitaji mtu. Alikasirika na akanambia, nachukua mwenyewe, lala hapo. Niligoma, akanisukuma chini, akanifuata kwa madoido, huku akiwa kama anavua gauni lake. Akavuta pensi yangu na kuanza kushika maumbile yangu. Nililainika, nikawa na tabasamu. Ghafla nikahisi maumivu makali sana, kumbe aliniumiza sana, huku macho yakitoa miale ya moto na kucha ndefu. Nilipiga kelele. Tukutane katika sehemu ya pili ili tujue nini kilimkuta Paul. Kuhusu Paul na huyo mwanamke aliamua kumfuata. Je, atamwacha salama? Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kujua ni nini siri ya usiku na ni ipi. Ni mimi msimuliaji wako Simon Modestus. Asante.